Kile kikosi cha KCCA cha vijana. Aligroom vijana wengi, lakini hakufanya vizuri, alifanya vizuri na KCCA lakini akapoteza ubingwa mbele ya Vipers katika dakika za jioni. Lakini msimu huu wako na kocha mwingine, wana huyu kocha huyu sijamjua vizuri jina lake, anatoka sio Serbia au sio wapi, sio nchi za namna hiyo. Amechukua ubingwa msimu huu akiwa na Sports Club Villa, lakini kwa asilimia kubwa alijengwa na Magera. Kwa hiyo Villa sio mpinzani wa kumunderrate kwa namna moja au nyingine, ni mpinzani mzuri, lakini bado Young Africans ni favorite dhidi ya Villa. Lakini pia mpinzani mwingine Villa atacheza na timu ya Ethiopia ambayo ni Commercial Bank of Ethiopia, wanaita CBE. Yes, Commercial Bank of Ethiopia ni timu ambayo imepanda daraja msimu uliopita wa 2023 2024 na kubeba ubingwa moja kwa moja. Walikuwepo katika ligi, ni timu ambayo ina muscles kidogo ya kiuchumi, inadhaminiwa na benki ya Ethiopia ya biashara. Kwa hiyo wakati iko chini huko ligi ya second division, waliweka mpunga wa kutosha, wakaipandisha timu juu, ikaenda kuchukua ubingwa baada ya kupanda daraja msimu wake wa kwanza tu wakabeba ubingwa. Lakini walishakuwepo huko nyuma. Unajua kandanda ya Ethiopia inabadilika. Yaani hakuna bingwa constant ukiacha St George ambaye ndio godfather wa kandanda ya Ethiopia, lakini the rest timu zimekuwa zikipokezana tu ubingwa. Yaani timu inaweza kapanda daraja msimu huu ikabeba ubingwa au ikamaliza nafasi ya pili au ya tatu. Afu kuna timu inashuka daraja msimu huu ambayo msimu uliopita katoka kuchukua ubingwa, katoka kuchukua nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Miaka hivi karibuni zilikuja akina Jimma Aba Jifar wameshashuka daraja, walikuja wale Mekelle Seven Enderte walikuja, walifanya vizuri wakashuka daraja. No, wale hawajashuka ila sasa hivi hawafanyi vizuri. Yes, walikuwepo timu nyingine kina Ethiopian Coffee hao ambao ndo wapinzani wa karibu na St George. Kwa hiyo kandanda ya Ethiopia zinabadilishana. Kuna muda alikuja Fasil Kenema, tunakumbuka alicheza hadi na Azam hapa. Fasil Kenema, Wolaita Disha walikuja hapa, lakini Fasil Kenema anaenda kawaangalia sasa hivi, wala hawapo. Umeona bwana. Kuna mtu kaandika ujumbe mwingi hapo. Anyway, nimeshindwa kusoma wote. Kimsingi tukiachana na hiyo ambayo kwangu mimi, huu ni mtazamo wangu mimi, naona Young Africans ni favorite kwa wapinzani hao wote watatu, yani kuanzia Vitalo kwenda kwa Sports Club Villa kwenda kwa Commercial Bank of Ethiopia, wote Young Africans anawamudu, lakini this is a football, hii ni football, no point ya kumdharau mpinzani, ila Young Africans ni favorite. Naiona mechi ya Yanga dhidi ya Sports Club Villa katika hatua ya pili kabla ya hatua ya makundi. Huo ni mtazamo wangu. Tumemaliza. Kuna watu wanarekodi wanaweka YouTube hivi vitu. Sasa hivi nitakuwa nikiongea maneno mawili natukana ili mtu ashindwe kuipeleka YouTube. Tunaenda katika mwingine ni Azam FC. Azam mechi yao wanakutana na Uhamiaji, wanakutana na no, wanakutana na JKU. Azam wanakutana na JKU. Wakitoka kucheza na JKU wanakutana na, of course Azam na JKU ni mechi nzuri sana hiyo, kwa sababu ni mechi ya kinyumbani nyumbani ya Kitanzania, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo wanacheza no, Azam wanacheza na nani bwana, nimeconfuse. Azam wanacheza na Apere. Azam wanacheza na Apere, wanacheza na APR. Wakicheza na APR wapinzani rahisi, na wapo hapa katika CECAFA Dapot, sio wapinzani rahisi kabisa, sio wapinzani rahisi, ni wapinzani wazuri. Na hivi karibuni tumeona wakicheza mechi yao dhidi ya Singida Black Stars, na Singida Black Stars amekubali chuma 1-0, kafunga goli Victor Mbaoma, fundi wa mpira. Yule bwana alimposti ilikuwa nusu saa kabla ya mechi kuanza ya Singida Black Stars pamoja na dhidi ya APR. Nikatoa tahadhari nikasema, bwana mwangalieni huyu mtu, mwangalieni Victor Mbaoma anaweza kafanya kitu hapa. Ilichelewa.
Waya! Kaweka Mido Peter.
E bwana, wagusia Azam hapo.
Eh.
Moja kati ya mechi nazozisubiri kwa hamu ni APR na Azam.
Anza.
Unajua, moja kati ya vitu vya kufurahisha saizi soka la Rwanda ni kama wanajaribu kulifufua kurudi kwenye uhai wake.
Yeah, sure.
Ukiangalia
Yeah.
uwekezaji unaofanywa na klabu za APR, quality players wanasajiliwa kutoka Ghana, kutoka Cameroon, kutoka Afrika Magharibi ambalo ndo limekuwa tunaweza tukasema chimbo la wachezaji bora kwa Afrika.
Eh. Mm. Yeah.
Ni uwekezaji mkubwa sana.
Sure.
Leo nilikuwa kwenye uwanja wa KMC naangalia mazoezi ya APR.
Sure. Anda, huyu ni unagandaganda wewe, sijui uko Mbezi, sijui Mbezi Malamba Mawili.
Na
Anyways, Mido Peter kwa ambao hawafahamu Mido Peter, huyu ni ndugu yangu kabisa huyu.
niko
Ndugu yangu amenitangulia shule pale School of Journalism and Mass Communication, kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni miongoni mwa waandishi bora kabisa ambao wanafuatilia vizuri sana mpira wa Afrika na alikuwepo katika fainali ya Young Africans dhidi ya USM Alger kule Algeria, miongoni mwa vitu ambavyo vinaniuma sana ambavyo wao walinipiga bao pamoja na iko alienda kushuhudia fainali ya Confederation timu ya Tanzania imefika. Nilitamani sana mimi niwepo, lakini kudra za Mwenyezi Mungu hazikuwa hivyo. Yeah, iko hivyo.
Siku.
Issue kuhusu habari za Mabeatrice manini manini, hayo siku nyingine, lakini